Kutokana na watu wengi kupata changamoto ya ulemavu unaotokana na sababu mbalimbali ikiwemo ajali, magonjwa pamoja na ulemavu wa kuzaliwa, The Desk and Chair Foundation imejikita kupunguza changamoto hii kwa jamii kwa kuwapa viti mwendo maeneo mbalimbali kama mahospitalini, mashuleni, kwenye halmashauri za wilaya na wengine kuwafikishia nyumbani, hasa wale ambao hawawezi kutoka kwenye mazingira yao ya nyumbani kutokana na ulemavu walionao. Viti mwendo hivyo vimewasaidia kwa kiasi kikubwa kwa kuweza kwenda sehemu mbalimbali kama misikitini, makanisani, hospitali na pia kuchangamana na jamii, hali ambayo imewaletea furaha tena.
Naitwa Yuzieli Mgeta Kajanja, ni mkazi wa kijiji cha Mtoni, kata ya Nakatunguru, wilaya ya Ukerewe na Nsio. Nashukuru kwa huduma aliyoipata shangazi yangu. Shangazi yangu ni mgonjwa ambaye amekuwa hajiwezi kutembea. Kupitia dada Veneranda Sumira Chacha kuniunganisha na hao wataalamu ambao wamemsaidia shangazi yangu. Tumekuwa tukipata shida namna ya kumhudumia, lakini sasa kwa wale waliokuwa wanamhudumia kutakuwa na wepesi wa kutoa huduma itakayokuwa inahusiana na wepesi wa kumhudumia kwenda kupata mahitaji yake muhimu. Napenda
Nilikuwa nina tafuta usafiri, ninajivutavuta tu kwa kiti, nashindwa hata namna ya kunyanyuka, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, nimepata mfadhili, namshukuru sana kwa kuweza kunipatia hiki kiti, huu usafiri ambao utakuwa unaniwezesha hata kutoka nje, hata kufanya mambo yangu mengine.
Nashukuruni jamani kunisaidia baskeli hii, itanisaidia kumwendesha mtoto wangu, maana nilikuwa nimeteseka kwa muda mrefu na mbeba mgongoni. Nashukuruni sana kwa ufadhili wenu kunipatia hii baskeli. Mungu awalinde. Amina.
Kwa hiyo nashukuru kwa kuona kitu hiki nimekalia. Mungu wabarikiwe watumishi wote wa Bwana. Nashukuru sana sana.
Lakini zamani wanateseka, kwanza kutembea kwa sitembei, taenda wapi? Mpaka labda watunyenyue kwa baskeli ndio tujue kutembea. Lakini kwa leo hii tunashukuru mno na mzidi kubarikiwa. Hichi nilikuwa sitegemei, lakini kwa uwezo wa Mungu kimefika.
Mimi natoa shukrani kubwa sana kwa hiki kitengo cha The Desk, kimenisaidia sana wheelchair. Kiukweli nilikuwa siwezi. Hapa nilipo na changamoto kubwa ya kumpeleka, nilikuwa na changamoto kubwa ya kumpeleka chooni, kumrudisha. Sasa hivi nitakuwa nimesaidiwa na hii baskeli, nitakapomweka kwenye baskeli nampeleka chooni, namhudumia, namrudisha.
Ninashukuru msaada wa hili shirika kunisaidia kijana wangu ambaye ni Baraka Lucas kupata hiki kiti, kwa sababu nilikuwa nimeshapata matatizo makubwa ya kwenda kuwa nambeba huyu mtoto mara kwa mara anapotaka kwenda haja kufanya nini, akitaka kutembea mpaka nibebe. Kwa hiyo nashukuru hili shirika vizuri sana, liendelee kuwa na moyo huo unaotoa msaada.